Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele. Huyu ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wakikipiga katika klabu ya Young Africans pale Jangwani, ambapo msimu uliopita ndio msimu ambao yeye aliweza kuagana na klabu hiyo na kuelekea katika timu ama klabu ya Pyramid. Sasa hivi karibuni design kama Fiston Kalala Mayele amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, ambapo design kama kuna maneno ya sintofahamu kuhusiana na yeye pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans, ambapo kwa mujibu wa yeye mwenyewe amesema hao ni mashabiki wa klabu ya Young Africans. Sasa leo kamera yetu mwandishi tukaona tukumulikia swala hilo ili kuweza kuletea taarifa hii kiundani na kuweza kukufahamisha kile ambacho kinaendelea, na huenda kwa namna moja ama nyingine ulikuwa hufahamu. Sasa leo tunataka tukufahamishe kile ambacho kiko nyuma ya pazia ama nyuma ya kamera ambacho wewe kwa namna yoyote huwezi kukifahamu. Nisikiliza na tegea sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa, lakini kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Anayekuandalia na kukuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili kuweza kufahamu kiunagaubaga ama kiundani zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, hasa hili la mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Habari kamili ni kwamba kumekuwa na maandiko mengi mtandaoni haswa baada ya kile ambacho amekiandika mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya DRC Congo na klabu ya Pyramids kutoka nchini Misri. Huyu si mwingine ni Fiston Kalala Mayele, haswa kuhusu namna ambavyo amekuwa akipokea kauli za matusi kutoka kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, na akaja wazi na kusema kuwa anawafahamu kuwa wenye hiyo tabia ni mashabiki wa klabu ya Young Africans. Utakuwa unajiuliza kama mimi, kwa nini inafikia hivyo na mpaka anawasema mashabiki ambao wamempa heshima na thamani kubwa baada ya mafanikio makubwa ambayo klabu ya Yanga imeyapata hivi karibuni, ikichagizwa na kiwango chake kikubwa ambacho amekionyesha na kuisaidia klabu hii. Sasa kuna jambo ambalo ngoja niliweke wazi na nadhani ni kwamba bado Mayele hajakijua kuhusu mpira wa Bongo ni kuwa siku zote ukiondoka katika ligi ya Tanzania usianze mbwembwe, hazisaidii kitu. Na wewe fanya kazi yako, ukimaliza umepata timu nyingine, nenda kafanye kazi huko pia kama ambavyo ulikuwa ukifanya ukiwa Tanzania. Mashabiki wa soka Bongo wanajua kukuza na kuwafanya wachezaji mastaa, na jambo kama hii Mayele amelipata. Kwa hiyo ni wakati wake sasa kuvumilia kwa kile ambacho alikuwa akipitia kuliko kukiweka mtandaoni na kuzua taharuki. Kwangu mimi nimeona mchezaji wa kwanza kufanya hivyo, na hii ni kuwakosea heshima mashabiki wa klabu iliyokutambulisha vyema alipo sasa. Kuna kitu kinaitwa laana ya ligi kuu. Mchezaji akishapita Bongo hakuna namna anaweza kutoboa ligi nyingine ya Afrika, na sababu ni moja tu, hype na heshima anayopewa na mashabiki wa klabu mbili za Kariakoo haipo sehemu yoyote. Mayele awaige Clatous Chota Chama na Jose Luis Miquissone arudi nyumbani. Inawezekana kuna watu wamemjaza maneno ya fitna kwa siku nyingi, leo ndio kaamua kulipuka. Na hii yote ni kwa sababu ya kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukielezea kuhusiana na kwamba Mashabiki wa klabu ya Young Africans baadhi ya mashabiki wanamtolea maneno ya kashfa ama matusi na kumfanya yeye kuwa na amani ama kuweza kufukunyua sasa kile ambacho kiko nyuma ya pazia. Na aliweza kwenda mbali zaidi na kuweza kusema kwamba ameweza ama mashabiki wa Yanga wameweza kumtupia hadi majini ama ameweza kutupiwa majini na kuihusisha Yanga kwa ujumla pamoja na mashabiki zake. Hiyo yote imekuja mara baada ya mashabiki kuweza kutoa komenti zao za hapa na pale kwa mtu mzima kuitwa Fiston Kalala Mayele. Na Fiston Kalala Mayele akaona asilifumbie macho swala hilo, basi aweze kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba anatoa kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Kuna watu ambao design wamelipokea kama vile ni kitu sahihi kwa yeye kuweza kufanya hivyo, kwa sababu anatoa ile hasira yake ya kile ambacho kilikuwa kimsukuma ndani ya moyo wake. Lakini hakuna watu upande wa pili ambao pia wao hawajafurahishwa na jambo hilo, hasa mashabiki wa klabu ya Young Africans, huku wao wakiwa wameshikilia bango la kwamba wao ndo moja ya watu ambao wamemheshimisha mchezaji huyo na kumfanya yeye aweze kuwika hapa Tanzania, lakini pia na kuweza kupata timu nyingine nje ya Tanzania ambayo sasa hivi anacheza huko Misri katika klabu ya Pyramids. Sasa mambo ni mengi ambayo yanaendelea mitandaoni, naye alikuwa akisema kwamba atakuja kuweza kuelezea kinagaubaga mwanzo hadi mwisho kile ambacho yeye amefanyiwa ama alikuwa akifanyiwa kipindi yuko hapo Jangwani. Mambo ni mengi na mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingi kama hizi na nyinginezo nyingi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante na kwaheri.